So guys, there's a fact that we have to agree and we must agree kwa pamoja ya kwamba kifo ni lazima na kifo kimeumbwa sisi na kila mtu ana siku yake, lakini sasa imekuwa kama mtindo ya kwamba once kikitokea basi story huwa nyingi sana. So kuna huyu agent ambaye ni Lucy wa huyu Mildred. Mildred ni msichana bana ambaye anakuwa amesingiziwa, nitasema hivyo, ya kwamba alijinyonga ama alijiua. That's what I can say. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu Mildred aliposafiri alisafiri na wenzake, na wale wenzake aliosafiri nao, according to them, au pia waliulizia through their bosses, na their bosses they decided to call the boss of Mildred, wakapigia boss wa Mildred ili wamuulize what happened to Mildred. Na hii story si ya leo wala si ya jana, it's almost 5 days ilipita, according to the reality story ambayo nimepata sahihi kutoka kwa mhusika mkuu, ya kwamba hizi ni siku 5 ambazo zimepita na Mildred alikuwa mgonjwa for almost a month, alikuwa mgonjwa. So shida ambayo anafaa alalamikiwe ama shida ambayo anafaa yule mhusika mkuu ashtakiwe ama ripoti zake apelekwe ni mbele ni kwamba alikuwa hampeleki hospitali. So kama Mildred alifariki, alifariki kwa sababu ya kwamba alikuwa mgonjwa. Kuna maradhi ambayo alikuwa anamsumbua Mildred, ndio maana ikafika time mpaka umauti ukamchukua. Lakini leo tukianza kusema kwamba Mildred alijiua, tutakuwa tukosea. Mildred hakujiua. Mildred alifariki kwa sababu gani? Alikuwa yaugua, ndio maana akafariki. So guys, huu uvumi wa uongo ambao unaendelea kwamba Mildred alijiua si sawa. We are always trying to educate people ya kwamba kujiua sio sawa na kujinyonga sio sawa. Na once mtu akishafariki, story huwa ni nyingi, kuna za ukweli na kuna za uongo. Mwenyezi Mungu ndio yajua nani ambaye asema ukweli na yule mwenye kuenda mwenyewe. Na isitoshe pia siku zako mimi na wewe ama zangu mimi na wewe zikishafika, my friend, hata tufanye nini, hata kama tuko Kenya hatujasafiri sahii, isionekane kambe kama ati mtu akisafiri Saudia ama akisafiri nje ya nchi ya Kenya ama ya Tanzania ndio inapatwa mauti kule. It's differently. Hata huyu Mildred bado still angekuwa Kenya, kama siku yake ilikuwa ni juzi, angefariki Kenya na circumstances nyingine tofauti ambazo Mwenyezi Mungu angempangia. Na kama Mwenyezi Mungu amempangia afariki Saudi Arabia, atasafiri kote dunia nzima, lakini once akishafika Saudi Arabia, mauti yake ndio utamfika pale. So you have to accept the death is there. Lazima tu accept mwanzo before tuchukue hatua yoyote, before tuseme kitu chochote. Of course nimemsikiza mama yake.
Na walisema bado wanachunguza kama amekufa au kama angali hai. Kutokea Jumatatu mpaka saa hii mimi sijapata.
Kilio cha mamake ni kikubwa. Nimemsikiza, nafikiri mmemsikia mamake, kilio chake ni kikubwa, na yeye mamake kikweli mpaka sasa hii yeye anasema hataki lolote pale ambapo imefika. VOO TV, congratulations bro, umefanya kazi kubwa bro ya kuunganisha family yote kuileta kwa pamoja and they had to discuss regarding this issue, waelezee watu ambao wana story tofauti tofauti, at least ule ukweli uonekane, kwa sababu wajua laiti usingeleta hii story kwa media, at least, nafikiri sahii watu wangekuwa wamejazana na story nyingi za uongo, na watu at least they have to do a research wajue cha ukweli. Huyu msichana ambaye amekuja amecomment tu kwa TikTok hapo akasema ukweli reality ya kwamba bana, huyu msichana hakuwa hata amejinyonga. Huyu msichana bana alikuwa mgonjwa na ugonjwa wake ulikuwa almost one month, na tatizo ni kwamba hakuwa hapa, alikuwa hospitali, alikuwa kwa tuma dawa. Na hii ni kesi ya watu wengi ama wasichana wengi sana wako Saudi Arabia, si Mildred peke yake, ni wengi. Kuna Mildred wengi sana wako Saudi Arabia. Mtu yaugua maskini, labda yaugua hajulikani ataugua na nini, lakini yeye kitu ambacho ataletewa madawa kubwa kubwa ambayo ataletewa na wale watu wake pale ni painkiller. Analetewa painkiller, vipanadols extra hizo, sijui dawa gani analetewa, anaambiwa chukua itumia hii. Lakini maskini kwa kuwa hana ile njia kwamba aweza akatoka nje akaenda akatafuta madawa mengine, yabidi atumia ile ile kiroho ngumu. Of which sasa tutasemaje? Tukimwambia asitumie tutakuwa tunasema makosa, kwa sababu inamrelieve, anatumia hivyo painkiller vinamrelieve, na akishapata kirelief kidogo tu yuanzishwa kazi. Sasa wapo painkiller na kazi bado inaendelea. Kikweli ni uchungu. I wish you guys ambao mko nje kule, ambao mnawatumia wasichana ambao wako Saudi Arabia, mfikirie siku moja, mujue kile kitu gani ambacho wanapitia. These ladies are passing through a lot of hard time, yani naweza nikasema hivyo, lakini mwisho wa siku wao wenyewe wanajiwekea ndani ya nafsi yao, maana wanajua kabisa once wakianza kuambia watu wa nyumbani kile kitu ama kile changamoto ambazo wanazipitia, wallahi seriously speaks, yani tukue tu wa kweli, watu wataanza kuambia come back home, rudi kwenu, haukufukuzwa nyumbani, rudi. Kama ni mke wako utamwambia mke wangu, rudi nyumbani, sijakufukuza mimi, kwa sababu wanapitia changamoto. Lakini sasa ule being called team strong ni team strong ya ukweli kweli.
Wanapitia vitu vingi na wanastahimili, wanajifunga kibwebwe, wanastahimili kupambana vile vile, ili mradi maokoto yaingie mahali pake. Sasa hebu niambie, yale maokoto yenyewe either ni kidogo either ni mengi, mtu anavumilia vile vile, alafu mwisho wa siku mnakuja mnawatukana. These people are passing through hard time. Si Mildred peke yake. Hii ni Mildred ametokea, watu wengi, watu wangapi wamefariki Saudi Arabia? Enda nini airport mbili za Kenya kubwa ya Mombasa na Nairobi, uulizie masanduku mangapi ya miili ya watu ambao wanatoka Gulf each and every day wanasafirishwa. The other body juzi si tulisikia story ya mwanaume mwingine, ni venye haikupaa kwa media, the guy died, na haimaanishi hata alikufa kwa sababu alifanywa vibaya na waajiri wake ama ali circumstances za kazini. No, ni alifariki kwa sababu sikio yake ilikuwa imefika. So it's normal. Kwani mtu akishafariki Kenya, mbona watu hawasemi, "Oh, sijui serikali ya Kenya nini na nini"? Things ambazo viko ni kawaida. Leo ni yeye, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe. You never know. So guys, mimi kitu ambacho imenifanya ni kuja hapa ni at least ni advise watu ama niambie watu ni kwamba tujaribu kujua ya kwamba kifo ni lazima na kifo kiko kwa kila mtu na kila mtu ana siku yake ya kufariki. That's what I can advise people and that's what I can tell people kabisa kabisa.
Kitu chochote. Wajaniwaambia ako hivi au hivi, wajaniwaambia hata waniwaambia ako mochari wapi. Nauliza picha wanionyeshe yenye amekufa, wanionyeshe.
So sad for the family, it's very sad for the family na kupoteza msichana ambaye ang'ang'ana, ambaye alisha family, watoto wake nyumbani, mama amemtegemea, ni ngumu sana ku take it. It's very hard to take it wallahi. Lakini sasa it is what it is, we cannot judge God. Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu amechukua, we can't do anything. Kitu ambacho tunaweza tukasema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sio?